Mheshimiwa Mfalme, tazama wananchi wanavyoteseka. Tulikuambia tokea mwanzo kwamba swala unalolifanya sio sahihi. Ulimua binti wa watu pasipo sababu yoyote, lakini ukalipuuzia. Mizimu imekasirika, wananchi wanateseka. Nini unafanya Mheshimiwa Mfalme?
Falme ya kwanza uliiangamiza kwa tamaa yako ya madaraka. Leo kijiji unakipeleka wapi?
Masuala ya mfalme mumwachie mfalme, na mimi ndo mfalme wa kijiji cha Ngenenge. Kama muwezi, ni bora mkakaa pembeni. Na sio haya tu, kama nyie mnaona haya ni makubwa, kuna makubwa zaidi ya haya. Vita vya mfalme mwachie mfalme. Kengele. Na wewe mzee, jiangalie sana.
Sawa Mheshimiwa Mfalme. Naona umeanza kiburi. Sasa tumekulinda kwa muda mrefu sana. Kuanzia sasa tunakuacha peke yako. Utajua wewe mwenyewe na ufalme wako.
Ndio maana niliitwa mfalme.
Sawa.
Sawa.
Tunaenda wapi sasa? Maana hali ishakuwa mbaya.
Mimi nimechoka na baki hapa hapa.
Kama kufa bora nife tu, mimi nabaki hapa hapa. Hapa ndani kumtafuta tu mganga.
Mfalme.
Askari, njoo hapa. Mke wangu, hali ya kijiji imekuwa mbaya sana. Naona watu kupotea, kufa, imezidi. Sasa sikiliza. Na kuagiza, nenda huko wakusanye wanakijiji wote waje hapa.
Sawa mfalme uliyetukuka.
Basi nenda kapige mbio.
Mfalume, mfalume. Sijawahi kuona mtu mwenye moyo mgumu kama wewe. Yaani kwa sasa wewe jiuzulu.
Wewe ni nani kwenye kijiji hiki?
Utateketeza kijiji chote hiki. La sivyo, mtoe kafara mtoto wako wa kwanza.
Unasemaje wewe?
Mtoe kafara mtoto wako wa kwanza. La sivyo, utaangamiza kijiji chote hiki hiki hiki. Utakipoteza. Angalia ulikuwa na askari wangapi mpaka sasa?
Hivi wewe ni nani? Siwezi kufanya upuzi. Nimtoe kafara.
Yaani ina maana matukio yote, matetemeko yanayotokea haya yote, bado huoni kwamba ni kitu hatari?
Naomba uondoke. Toka kwenye malango. Toka.
Mfalme wangu, mtukufu wangu, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho mfalme. Na wanasema msiba wa mtu ndo machozi ya watu.
Wewe unasubiri nini sasa? Lakini mimi najiamini. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuja kunitawala mimi.
Ndiyo mfalme.